Nani aliyemtoa? Sasa naona wanaanza kunibipu. Naona wananitafuta. Na kama unavyojua, hapa nimeshaweka drone kila sehemu zinamlika. Lakini kwa sababu hawajui, nitawakamatisha. Mimi naona mbali, maana jicho langu ni kama kinyonga. Lina uwezo wa kuangalia chini, likaangalia juu, likaangalia nyuma, likaangalia mbele. Sasa walete michezo yao, tutamalizana nao.
Naitwa Vaito the Wolf Prince, mzee wa kuwalamba, mtu niliyetoka kwenye ufalme wa mito ya Hura. Ni mtu wa ahadi, na nikiahidi lazima nitimize ahadi zangu. Inapasa mtambue mimi ni kama Musa. Mnakumbuka kwamba niliwaahidi yule mwanji lazima nimweke kwenye kiganja changu na nitamdhibiti. Sasa ahadi yangu imekwisha kutimia. Kwa muda huu mna uwezo wa kwenda kumfanya kitu chochote kile, mkiamua mfinyange finyange, mkiamua mumlambe lambe, mumfanye chochote, ikiwezekana mumuue. Hiyo ni kazi kwenu, kwa sababu kazi yangu ya kumdhibiti na kumtia kwenye kisusio nishamaliza. Sina mbambamba mimi. Une Juvaito, sijui mnanielewa?
Ah, ni kweli Vaito, maana unachokisema inaonekana ni vile vile. Tumejaribu kukutana naye mara kwa mara. Jinsi tu anavyokuwa anakimbia, anakimbia kama yule mdudu gegelea yule. Yaani inaashiria kweli atakuwa hana nguvu. Na Kibangule kuweza kufanikiwa kumchukua yule mama mjamzito ilikuwa sio jambo rahisi. Kwa hiyo mimi nadhani ndio muda wetu sasa wa kwenda kumfanya tunavyotaka kama unavyosema. Na nadhani tusipoteze muda Kibangule. Au ulikuwa unaonaje?
Mbombo Ngafu Vaito, kiukweli tunashukuru sana, maana hilo jambo ulilofanya ni jambo la maana kabisa, maana ni vita ambayo tulikuwa tunapambana kwa muda mrefu, ila baada ya wewe kufika imekuwa nyepesi. Na sasa nikwambie kitu kimoja, tukitoka hapa naenda kumlisha adhabu, yani kila aina ya adhabu anaenda kuipata, maana sio kwa mikiki yote aliyotupitisha.
Ah, maamuzi ni ya kwenu, kwa maana mimi jukumu langu nishamaliza. Mtajua cha kufanya.
Kwa hiyo Mkorera, hapa tuna sababu ya kubaki hapa, ni mimi na wewe, twende tukamtafute alipo popote pale, tuweze kumswekelea mbali.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Ngoja.
Maneno kwenye vitabu yanasema hivi, ukiua kwa upanga basi na unauliwa kwa upanga. Hatuna budi kumsurubu.
Ni kweli bwana Kibangule, wahenga walisema usitukane mamba kabla hujavuka mto. Usitukane wakunga wangali bado unazaa. Sasa huyu alijiona ni ndege mjanja, ngoja tumsulubishe.
Ah, ngoja, ngoja. Ah! Ah, ngoja, ngoja. Ngoja. Ngoja.
Haya.
Ngoja.
Sasa kinachobaki mwekee mic akohoe kama Harmonize.
Kwa hii hapa Mike.
Nako, ah, nakoa.
Kohoa kama Harmonize.
Nakoa, nakoa.
Koa.
Ah, ngoja nakoa.
Koa.
Nakoa, sasa nataka nikoe kama Harmonize. Nakoa, nakoa.
Imekataa, imegoma, narudia tena, umeelewa? Narudia tena. Yoyo, imekubali.
Yaya. Hapo ni sawa. Kinachobaki tumtoe sasa, tumpeleke kwenye adhabu nyingine. Mi naona hii kama haijatosha. Mambo aliyotufanyia leo ndo siku yetu. Yaani haka happy birthday kake leo. Twende naye.
Mpige ya mwisho.
Inatosha. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. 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 Kibangule. Mungu nisaidie. Nisaidie wasijue sina nguvu za kiume. Eti sina nguvu za kiume. Nisaidie wasijue sina nguvu za kupambana nao. Wataniua. Wataniua mimi jamani hawa. Kama nimeanza kuota ndoto mbaya wananitesa. Wataniua. We Kalunde, we Kalunde, nisaidie mimi Kalunde. Wataniua.
Hey sinyora, mama mia. Samahani dada, nakuomba kidogo. Mara ya kwanza kuliona ua linalong'aa katikati ya msitu. Siamini kwamba leo nimemuona malikia katikati ya ukumbi wa mashetani. Ah! Ama kweli hiki kijiji kina msichana mzuri tena mganga kama wewe. Ama kweli Mungu amekupendelea, au niyo miungu unayoitumikia? Lakini samahani, mimi naitwa Vaito, mzee wa kuwalamba, natokea huko kwenye mito ya Hura. Kwani mwenzangu wewe unaitwa nani?
Naitwa Mganga Kalunde.
Ah, Kalunde. Samahani kwa kukupotezea muda, lakini nilitamani kukujua na kukujua zaidi, endapo utaruhusu hilo swala litokee, maana msichana mzuri kama wewe, yani ukiwa na mimi, yani mapenzi moto moto.
Kwani dada, we ni mwenyeji wa wapi?
Mimi naishi kwenye hiki kijiji, lakini pia ni mwenyeji wa hiki kijiji. Alafu kama we ni mtu unayetokea kwenye ufalme wa mito na huku kwetu unafuata nini?
Aha, kwenye hiki kijiji nimekuja tu na mambo yangu. Kuna shughuli naifanya, si unajua ndo tunajuana leo. Siwezi nikakuelezea kiundani. Labda ikitokea siku tukawa karibu, hapo utajua mambo yangu, si unajua tena. Lakini kama hutojali, natamani itokee siku moja wewe uje unisalimie kule kwenye mito ya Uhura ambako ndio makazi yangu yapo. Ukiona kwamba ni shida, basi unikaribishe mimi kwenye makazi yako nije nikusalimie, ili mradi tujenge hata kwa ukaribu.
Sawa, nashukuru kukufahamu. Mi naondoka.
Yaani akanika mboga kabisa ka kitoweo. Kanafaa kwa kuwa kitoweo muda wowote ule, kana stahili. Bwana Kibangule, mumefikia wapi kuhusu mpango wa kuitoa ile mimba kafara?
Kiukweli Vaito, hili jambo limeshindikana kabisa. Yaani tunajaribu kwa nguvu zote, lakini tumeshindwa kabisa.
Kudadeki marehemu. Yaani kabisa na akili zako timamu unakubali kushindwa. Alafu ni mwanaume kabisa lijali. Nisikilize kwa makini. Katika hii dunia hakuna jambo linashindikana. Kwa sababu wanasema hakuna lisiloshindikana chini ya jua, na mimi sishindwi kwa lolote. Wewe ni nani mpumbavu ambaye unakubali kushindwa? Sasa nakuahidi, jioni ya leo mimi nakuja nyumbani kwenu, nakuja kukamilisha hilo swala la kuitoa hiyo mimba kafara, na mjiandae kwa ajili ya kuipokea nguvu ambayo mmeipambania kwa muda mrefu. Yaani leo ni sawa na sherehe, mnakunywa na kusaza na kufurahia nguvu ambayo mtaipata. Kitu ambacho nakusihi, nahitaji uende ukamwambie yule Kalumekenge mwenzako kwamba muandae maandalizi mazuri kabisa kwa ajili ya mimi kuja kufanya kile kinachostahili ili kukamilisha lile swala ambalo tumelipambania kwa muda mrefu. Kwa sababu huu ni sawa na mchezo wa madaraka, yaani mchezo wa kuitaka nguvu, tena nguvu kubwa. Umenielewa? Usije ukahisi kwa kuwa ile siku nilishindwa ukahisi labda sina nguvu. Hapana, sikushiba vizuri. Sasa leo nimeshiba, majini yote nimepakia, misukule yote nimepakia. Sio kwamba nimekula, yaani nimechaji nguvu kwenye mwili wangu na kwenye damu yangu. Kwa hiyo nikifika pale ni naswekelea mbali, hakuna linaloshindikana.
Kiukweli hapo mkuu, utakuwa umetisha sana, maana ni furaha ambayo tumesubiria kwa muda mrefu. Tashukuru sana.
Acha ujinga wewe, usifurahie kitu ambacho chakishika bado. Yaani unashukuru hata bado hujapewa. Sikiliza, ukikamilisha jambo ndipo ambapo unafurahia kwamba hapa tayari nimekamilisha, nimepata nguvu. Sasa wewe unafurahia kitu hata hujapata. Una akili kweli wewe? Hebu nenda kamwambie yule punye kwamba muandae maandalizi vizuri. Nenda. Walikuwa wanijui kwamba mimi ni Vaito mbwa mwitu. Mimi nalalua. Sasa huyu mwanamke anajifanya ana kinga ya kupita kiwango.
Lakini mimi naenda kuiondoa.
Sasa Kalunde, nisikilize kwa makini. Umeelewa? Chukua hii dawa. Nenda kaitwange. Itwange inoge vizuri, umeelewa? Alafu nenda kaoge. Na baada ya kumaliza kuoga, nenda kwa Mkolela, mchukue yule mama mjamzito. Umeelewa? Mizimu yake yote haitaweza kukuona. Umeelewa? Chukua.
Mwanji, una hakika hii dawa mizimu ya Mkolela haitaniona?
Nina uhakika hiyo dawa kama utaitumia vizuri, mizimu ya Mkolela haiwezi kuona dafu. Hapa haiwezi kuona dafu. Wewe nenda kamchukue. Wakati unaenda kumchukua, mimi nikatafute dawa ya kuweza kumzindua yule mama asije akafa. Naelewa? Nenda upesi, nenda, nenda.
Mkolela mkuu wangu wa maana kabisa. Leo nimekutana na Vaito.
Vaito?
Nimekutana na Vaito na nikajaribu kumshirikisha ule mpango wetu. Amesema ya kwamba leo jioni tumwandae yule mwanamke mjamzito. Atakuja na tutaweza kutoa kile kitoto kichanga.
Kibangule kijana wangu, mimi kama mkuu wako Mkolela, jambo ulilolisema liko sahihi kabisa. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuja kwako ili niweze kukushauri. Tuweze tu kumwacha mganga Kalunde ajaribu kujaribu kidogo tuone inakuwaje. Kwa sababu ilikuwa jana kitu kilichotokea nyumbani kwangu kweli hakijanipendeza, maana naona kama vile walikuja kujaribu. Nimekuta wametaka kumtoa yule mama, yani wamemweka nje. Kwa hiyo walikuwa na mpango wa kumuiba, lakini nahisi tu kwamba nguvu zao kidogo zilifeli, wakawa wameshindwa, nikawa nimemrudisha ndani. Kwa hiyo kama Vaito anakuja, ngoja tuone, lakini nikushauri, inatakiwa twende tukamhamishe yule mama, kwa sababu sasa hivi sina imani kabisa na pale kwangu. Wanaweza kumchomoa muda wowote ule, tunaweza tukaondoka. Kibangule, huyu mama hayumo ndani, wameshamchukua tayari.
Wamemchukua?
Nashindwa kuelewa hivi wamewezaje? Kama unavyojua hapa kwangu Mkolela kuna drone kila sehemu. Eza umeme labda ulikata, kwa hiyo drone zikashindwa kuchukua ile picha.
Mkolela mkuu wangu, hivi ni nani huyu ambaye anajaribu kuingia kwenye msitu wa Vibwengo ambaye Sterling Kibangule nimemsimama kila engo? Halafu mbona kama huyu mtu ananitia kwenye vishawishi? Na kitu kingine, mimi huyu mwanamke mjamzito nimempambania kwa nguvu zote zile. Nimeenda Milima na mabonde nimevuka mpaka kufika hapa. Alafu kizembe mkuu unaniambia yule mwanamke mjamzito amechukuliwa. Mimi hapa siwezi kuamini. Siwezi kuamini kabisa.
Kibangule, hivi ni nani anayeweza kujiamini na kuja kuingia hapa kwangu? Kama ninavyokuambiaga kwangu hapa Mkolera kuna ulinzi kila sehemu, kuna droni zinamulika kila sehemu. Nataka nikwambie kitu kimoja, endapo nitamkamata, nitakachomfanya atakuja kusimulia. Au atakuwa ni Mwanji. Lakini kama ni Mwanji, mbona tunakutana naye mara kwa mara hafanyi lolote? Mimi nahisi hapa tutakuwa tunachezewa kama mchezo.
Mkolera, yani inawezekanaje hii? Yani mtu tumhamishe kutoka kwangu tumlete kwako, alafu kizembe unaniambia amepotea. Yani hii imekaaje mkuu? Lakini kitu kingine, pindi ambapo nitamjua huyo mtu ambaye amemchukua huyo mwanamke mjamzito, kama kichwa kinavyoangalia juu na miguu inavyoangalia chini, siku ya kumzika nitamzika miguu juu na kichwa chini.
Kibangule, unaenda wapi sasa? Unaenda wapi?
We pwagu na pwaguzi, viloboto mliokosa nguo ya kutua, mbona siwaelewi? Mpo hai hai, mna shida gani?
Kiukweli mkuu, sisi tupo hai hai kwa sababu yule mwanamke mjamzito ameibiwa. Yaani ndo mpaka sasa vichwa vimepasuka kabisa, tumezurura huko kote, tumemkosa. Yaani tunawaza tunampata wapi kwa sasa?
Mbuzi kasolo mikia nyinyi, kudadeki marehemu. Inawezekanaje? Yaani imetokea tokeaje mpaka wanamchukua huyo mwanamke pasipo ninyi kujua? Niwaulizeni kwanza swali. Hivi mpo serious na hii kazi mnayoifanya au mnaleta michezo michezo? Kwa sababu mwanamke mara ya kwanza alikuwa kwako wewe Kibangule, alafu mkampeleka kwa huyu kenge. Cha kushangaza kwa huyu kenge ndio mwanamke anachukuliwa. Amechukuliwa chukuliwaje? Nilikuahidi ya kuwa jioni ya leo nakuja kuwakamilishia hili swala, na huu mguu ulikuwa unakuja kwenu. Sasa mmeharibu wenyewe. Na kwa jinsi ninavyowatazama ninyi, kuna namna nahisi mtakuwa mnazungukana ninyi kwa ninyi, kwa sababu haiwezekani mwanamke yupo ndani anachukuliwaje kirahisi na mle kuna nguvu za ziada. Ni nani huyo mwenye uwezo wa kuchukua huyo mtu? Endapo mimi nitalichukua hilo swala na kulianza kulivalia njuga, nikasema namtafuta huyo mwanamke nikampata, haki ya mama, hamtaambulia chochote. Yani nitamtoa kafara mwenyewe na ile damu yake nitainywa mwenyewe, alafu nguvu zitakuja kwangu, kwa sababu nyinyi hakuna mnachofanya.
Vipi? Amezinduka au bado?
Inaonekana hii dawa haijafanya kazi kabisa. Na hofu yangu kubwa, naogopa atakufa. Sijui nitafanyaje.
Hii ni hatari, hii ni hatari. Sasa Kalunde, fanya kitu kimoja, umeelewa? Mimi niliamini kabisa hii dawa itamsaidia, lakini hamna kitu. Na hii yote ni kwa sababu mimi mnaelewa nguvu zangu mimi hamna. Hata hiyo dawa niliyokupa kwenda kumtoa kule imekuwa kama bahati, nimebahatisha. Sasa naomba nisaidie. Vipi kuhusiana na wale watu walioniambia wa upande wa ardhi ya pili, waliosema wataniongezea nguvu, wamefikia wapi?
Kiukweli Mwanji, sijafanikiwa kukutana nao tena. Maana waliniambia wakiwa tayari Watanitaarifu.
Sasa Kalunde, huyu atakufa, umeelewa? Nisipopata mimi nguvu zangu, huyu atakufa. Maana mimi ndio mtu naweza nikamrudisha kwenye hali yake ya kupumua, akapumua tena. Na inaonekana toka alipomchukua hawa washenzi hajala chakula. Sasa hii ni hatari. Ana mtoto tumboni na hajala chakula. Hii ni mbaya. Sasa fanya mchakato, hem jaribu kuwatafuta hawa watu. Fanya haraka nipate nguvu ili niweze kumsaidia, maana atakufa. Umeelewa?
Au nikupeleke kwenye ufalme wa Mandola. Huenda wao watakusaidia haraka.
Vyovyote vile, kama ni kwa Mwandola, kama ni kwenye watu wa ardhi ya pili, wewe nipeleke nipate nguvu. Umeelewa? Wanisaidie nguvu zangu zirudi, niweze kumsaidia huyu mama, la sivyo atakufa. Na akifa babu yake sijui nitamueleza kitu gani. Ah, maskini we.
Vaito, nataka nikwambie kitu kimoja kuhusu swala sisi la kuzungukana. Hapo siamini kabisa, kwa sababu mimi na Kibangule ni watu ambao tunaaminiana sana.
Mnaaminiana?
Lakini ilikuwa jana nimekuta pale nyumbani hapako vizuri, yaani nimemkuta yule mama wameshamtoa nje. Kwa hiyo sikujua ni nani aliyemtoa na wanataka kumpeleka wapi. Lakini tu nadhani walishindwa kwa sababu ya kuwa na nguvu kidogo pale nyumbani. Kwa hiyo kuhusu swala la kuzungukana, hilo siliamini kabisa.
Au kuna mmoja wenu anataka mbake yule mama? We kenge we, mbwa. Mbwa kasolo mki, unacheka nini? Unaona mimi nachekesha? Yaani umeshindwa kukamilisha kazi yako, unaanza kucheka cheka. Mimi umeona ni kinyago hapa, mimi sio kituko. Nywele kama Msomali, Anglikana, Yusufu bin Yuda. Sasa nawapeni siku hii moja kuanzia leo hadi kesho, hakikisheni huyo mwanamke mnampata, na mkimpata mimi nitakuja niwakamilishie hilo swala. Endapo mtamkosa, basi mimi nitaingia kazini, nitamsaka na kumsaka kokote alikojificha. Hata kama kuna malaika gani kamchukua kamchimbia kwenye shimo la nyoka, mimi huko huko naingia, na nikimpata nitamtoa kafara, na ile damu ya mtoto nitainywa kwa raha zote. Alafu nguvu zote nazivaa mimi, kwa sababu naona ninyi hamuhitaji nguvu, na wote mtakuwa mnasujudu.
Lakini mkuu, wewe ndio umesababisha.
Mkolela, pole sana kwa jambo ambalo mmeweza kukutana nalo. Lakini mmewezaje kuruhusu huyo mwanamke achukuliwe, iya hali ya kuwa mmemhangaikia kwa muda mrefu sana?
Karunde, hilo jambo hata mimi limenichanganya sana. Nikawa nafikiria sasa kwamba ni nani ameweza kuja kuingia na kumchukua. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa bado naumiza kichwa, kwa sababu satellite zangu zilizima najua siku hiyo. Lakini kuhakikishie kitu kimoja, nakupa muda sio mrefu nitamkamata. Na nikishamkamata we mwenyewe unanijua. Kifo chake itakuwa ni kama umeme unavyokata, yani ile pa
Mkolela, kuna jambo mimi ambalo nafikiria. Pengine mnazungukana nyinyi kwa nyinyi. Inaweza kuwa Kibangule ndo amemchukua huyo mwanamke.
Kibangule. Lakini unachokisema mbona kama kinaniingia hivi? Lakini sasa ukifikiria Kibangule ni kijana wangu wa maana kabisa ambaye tumefanya naye kazi muda mrefu. Sijawahi kumwona akawa na tabia hizi za kitapeli tapeli. Inakuwa kuwaje hapo? Mbona kama siamini?
Naamini wewe ni mganga mkubwa kabisa na dawa zako zina nguvu. Lakini endapo ukishindwa kumtambua mtu huyu aliyombeba huyo mwanamke, basi dawa zako zitakuwa za kitoto kabisa. Kibangule, mbona uko hai hai sana kama basikeli hiyo katika breki? Una shida gani? Ah, bila shaka ni kwa sababu yule mwanamke amepotea. Lakini niwape pole sana. Hata mimi hili jambo limeniumiza.
Amepotea? Na umejuaje hili?
Mimi ndo mganga Kalunde. Kila jambo linaloendelea hapa nalitambua. Nimekutana na mwenzako, naye yupo hai hai kama wewe. Baada ya kumuulizia, ameweza kuniambia kwa kwamba wewe mwanamke amechukuliwa. Lakini haya yote ni kwa sababu mlishindwa kuniamini. Endapo mngeniamini, huyo mwanamke asingechukuliwa.
Kwa sasa unaponiona hapa, nimetoka kwenye mizimu yangu na imeweza kunibadilishia silaha. Ile ya kwanza ilikuwa mashine gani? Hii inaitwa chokola gani? Naomba nikuahidi kitu kimoja. Kupitia silaha niliyopewa na mizimu yangu, na hakika nitamjua aliyeweza kumchukua yule mama mjamzito. Na kitu cha mwisho, muda wote kuanzia sasa mtasikia taarifa ya msiba.
Kibangule, lakini bado mna nafasi moja tu. Endapo mkiniamini, nitawasaidia kumrudisha huyo mwanamke.
Mganga Kibangule!
Kibangule, samahani kwa kukupotezea muda wako. Nimekusimamisha hapa, nahitaji msaada wako. Toka siku ile wifi yangu sijamuona. Naendelea kumtafuta kila siku. Kinachoniumiza zaidi, kakaangu pia hayupo, yani hajarudi nyumbani. Kwa hiyo naomba unisaidie. Kama ulivyosema unaweza kumrudisha, naomba unisaidie kumrudisha wifi yangu. Walau nimuone hata kama akiwa amekufa, lakini nimuone tu, huenda basi hata nitaridhika. Hivi kutokumuona ndo nazidi kabisa kuchanganyikiwa. Naomba unisaidie.
Hivi unadhani itawezekana? Maana toka mwanzo nilikwambia umlete wifi yako ili niweze kumtibia, lakini hukuweza kusikia. Kwa sasa unakuja Kibangule nisaidie. Mimi nadhani haitawezekana.
Mganga Kibangule, imani yangu yote ipo kwako kwa sasa hivi. Maana hata wachungaji waliokuja kwangu waliishia tu kunidanganya, waliishia tu kula hela zangu. Sijaona msaada wowote ule walioutenda kwangu. Ni vile tu yani nimezidi kuwa na huzuni, sioni matumaini yoyote. Naomba unisaidie. Uliniahidi lakini unaweza kumrudisha wifi yangu. Naomba unirudishie wifi yangu. Nimuone basi hata mwili wake tu. Yaani nikimuona hata mwili wake tu, Nitaridhika kuliko kupotea hivi sijui hata alipo. Nakuomba.
Basi sawa, nitakusaidia, lakini ni kwa sharti moja tu.
Masharti? Ni sharti gani hilo?
Nisikilize Mkorera, unavyoniona hapa nimetoka kwenye mizimu yangu na imeweza kunibadilishia silaha yangu. Hivyo basi, kuhusiana na hili swala kumkitafuta kile kiumbe, naomba kila mtu atafute kivyake. Halafu kwa sasa sina imani na wewe kabisa, kwa sababu yule mwanamke amekaa kwangu wiki nzima hakuweza kuchukuliwa. Iweje aje kwako afu achukuliwe? Hamna. Hamna.
Kibangule, acha mambo ya kitoto, acha kupiga piga mikelele kama vitoto vya Kongo Tolo. Ukiangalia hapa mimi ni mkuu wako wa maana kabisa. Kwa hiyo inatakiwa uniheshimu kama mkuu wako. Au kwa sababu nimekupa nafasi kubwa kwangu ndio umeanza kuotaota vipembe kiasi kwamba hata Jobu mwenzio hajawahi kunikolomea namna hii. Halafu kingine kuhusu mwanamke, hilo swala yani usinishtuke mimi. Mimi siwezi kufanya hivyo Kibangule. Ni mtu wangu ambaye nakuamini kabisa toka zamani. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi na wewe tukae tu tuangalie kwenye darubini zetu, tuone labda ni nani huyo ndege tetele ambaye amejishopokesha na kumchukua yule mwanamke. Halafu ile satellite itatakiwa nije niiseti, kwa sababu kuna vitu inakuwa haivioni hivi. Tulia.
Naomba nikuahidi kitu kimoja. Mimi Kibangule mzee wa kufyokora, nikiwa na fyokora gani, endapo nitamtambua mtu ambaye amemchukua yule mwanamke, awe mtu wa karibu awe mtu wa mbali, nitamuua.
Zigo! Nadhani unanikumbuka. Kwa nini ulinidanganya siku ya kwanza nilipokuuliza kuhusiana na Zigo ambaye anahusika na matatizo ya mdogo wangu? Alafu siku ya pili pia ukanipa taarifa za kuhusiana na kifo cha mdogo wangu. Alafu wewe ndio unahusika na kifo cha mdogo wangu.
Ni kweli. Unajua dada yako nilikuwa na mahusiano naye. Na ukiangalia dada yako nilitokea kumpenda sana kwa sababu alikuwa ni mtu mpole, mstaratibu na alikuwa na vitu vingi. Lakini sasa kuna vitu fulani fulani hivi alikuwa akinisumbua. Nikaona sio vyema. Nikawa nimemtia upofu kama unavyojua. Licha ya hapo tena aliendelea kusumbua. Nikaona sio vyema, bora nimtoe duniani kabisa nisimuone. Maana nilipokuwa nikimuona moyo wangu ulikuwa unaumia sana.
Sikia Zigo. Yaani hii safari nilikuwa nakutafuta. Na lengo ni kutoa kwenye hii dunia.
Ah, kumbe na wewe unayaweza eh? Naona unajifanya kuwa kama nungunungu, yaani unatumiba, lakini ni tudogo sana. Kwangu hatuwezi kufanya lolote. Lakini kwa sababu umeuvamia msitu wa vibwenga kama anavyosema Kibangule,
Achana naye, nguvu zako bado ndogo, hauwezi kushindana naye, utakuja kufa.
una bahati yako, nilikuwa na kufinya finya.
Kwa nini umenitoa pale? Nakuuliza, kwa nini umenitoa pale aliyekuwa nilikuwa nataka nilipize kisasi juu ya kifo cha ndugu yangu? Na wewe unajua kwamba yule ndo amemuua ndugu yangu. Nataka nilipize kisasi, wewe unakuja unanitoa na unanileta huko. Kwa nini?
Nilikwambia Mkolela umwezi, bila kutokea mimi pale alikuwa anakuua. Acha papala.
Haiwezekani. Wewe ungeniacha tu nimuue. Wewe si siku kwanza ulinitokea pale na ukaniambia kwamba ili nilipize kisasi natakiwa kwanza niwe na subira. Na cha kwanza ukaniambia nikamzike dada yangu. Nimemzika dada, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu hujatokea. Na sijui nakupatia wapi. Nimechukua maamuzi mwenyewe kwenda kulipiza kisasi. Nimekutana na mbaya wangu, nataka nimuue, eti unatokea unaniambia kwamba eti sina nguvu. Yule mimi ananizidi yule. Unanichanganya wewe mtoto. Kwanza nashindwa kukuamini. Unashindwaje kunisaidia alafu unakuja eti sehemu kama hii unaniambia kwamba utaweza ukanisaidia kwa mara nyingine. Unanisaidiaje sasa?
Sikia nikwambie, najua unahitaji kulipiza kisasi, lakini nisikiza mimi kwanza. Usiponisikiliza utakosa vyote.
Sawa. Naweza nikakuamini kwa mara nyingine. Ila hii ni mara ya mwisho. Ukishindwa kunisaidia, mimi naanza na wewe. Kwa sababu nitashindwa kukuamini na nitaamini wewe ndio mbaya namba moja.
Habari yako Kasongo?
Salama, habari yako?
Unacheka nini? Kwani mimi nachekesha au nimekusalimia?
Unajua mi ni mtu wa furaha muda wote.
Sikia nikwambie kitu kimoja Kasongo, naelewa? Haya maisha mnaoishi nyi waganga wa kijiji sio mazuri. Eh? Hivi una faida gani ya kuvaa nguo za kiganga na kuaminiwa na wanakijiji kwamba wewe ni mganga mzuri, kumbe ni mganga mshenzi? Unajisikiaje?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Usijifanye kama unielewi wewe Kasongo. Kuna dada mmoja anaitwa Nyaso, alikuwa amelogwa upofu. Aliletwa kwako na mdogo wake ili uweze kumtibu, lakini matokeo yake ukiweza kumpa matibabu ukaomba ngono. Hivyo maana yake nini? Sikutudhalilisha waganga nyinyi.
Ni kweli niliomba rushwa ngono, ila hilo kweli nakiri nilikuwa nimekosea. Na kingine, unajua kwamba sisi ni waganga pia ni binadamu. Sometimes tunakuwa na upuilu, tunaenda kuzagamua.
Kelele kelele. Nisamee kwa hilo, maana alikuwa ni upwiru. Hiyo mizimu yako ikitaka upwiru wewe utaipa? Acha ujinga wewe. Tibu watu. Babu zako. Wewe. Ukirudia tena hii biashara, ukirudia tena mimi ndo nitakuvua hayo mavazi. Mbwa.
Mwanji, umenyoa au ndo mwana anafanya kazi? Naona siku hizo mkimbii kimbii kama mwanzo.
Mwana? Sio mwana. Nimeona mwenyewe nimekuwa kama mzee wakati mi pisi, nikaona niende saloni nikanyoe nionekane pisi kidogo, umeelewa? Nimekuwa pisi eh? Nalipa uzuri unachangia. Niambie.
Tuachane na hayo Mwanji. Nimekutana na mganga anajiita Vaito. Amenipa wakati mgumu sana. Asije akawa na yeye ni mmoja wa wale watu wanaokitafuta kile kiumbe.
Vaito namjua. Ndio aliyenibamiza. Ndio alinibamiza chini. Huyo Vaito ni kitu kimoja na hawa kina nani hawa? Hawa kina Kibangule, hawa kina Kibangule hawa. Ni kitu kimoja. Na sikuwa ananibamiza, alikuwa nao. Kwa wao wako kwenye mpango huu mmoja kutafuta kile kiumbe cha ule mama. Sasa hii ni hatari. Kalunde, hii ni hatari. Uliniahidi unaenda kuonana wale watu wa ardhi ya pili. Mmefikia wapi? Wamekujibu nini?
Nimefanikiwa kukutana nao na wameniambia nikupeleke ili waweze kukurudishia nguvu zako.
Hiyo nzuri, hiyo nimeipenda, umeelewa? Inabidi tufanye haraka kwa sababu na hofu na yule mama aliyeko nyumbani asije akafa, maana ajala, umeelewa? Msaidie, msaidie Kalunde, tusichelewe. Sawa, mimi nafika hapo mbele, kuna mtu naenda kumuona kidogo, wifi yako. Sio wifi yako, rafiki yangu, umeelewa? Basi kesho tuonane. Sawa?
Rafiki yako au ni wifi? Mkolela, kama nilivyokuambia, rafiki yako ndiye adui yako na kikulacho kinguoni mwako. Nimejaribu kuangalia kwenye rada zangu, nimegundua huyo huyo rafiki yako Kibangule ndiye aliyemchukua huyo mwanamke.
Kibangule?
Sasa basi, utaamua we mwenyewe uungane na mimi ili niweze kukusaidia. Na kitu kingine, inatakiwa umuue Kibangule ili ufanikishe kumchukua huyo mwanamke.
Kalunde, nadhani unavyosema ni sahihi, kwa sababu wahenga walisema ngoma ikilia sana mwisho wake upasuka, na neno likisema semwa sana mwisho wake hutimia. Kwa hiyo mimi naona kama unavyosema ni vitu ambavyo vinawiana, lakini tu nikuhakikishie kwamba kama atakuwa ni kweli yeye Kibangule, mimi hapa mzee Mkolela tamfinya finya, na nadhani unanifahamu, na hizo nywele zake nitazitengeneza mto, takuwa nalalia.
Nitawagonganisha kama vikombe kwenye kabati. Bado hamjasema ambazo unakutana nazo za kumtafuta huyo mwanamke mjamzito. Lakini labda tu nikwambie kitu kimoja. Mtu aliyemchukua, nikikwambia huwezi amini.
Yaani unamjua mtu aliyemchukua yule mwanamke? Na ni nani huyo?
Mtu aliyemchukua huyo mwanamke ni Mkolela.
Mkolela? Mbona Mkolela alikuwa ni mkuu wangu wa maana kabisa. Hivyo amewezaje kufikiria masuala ya usaliti kama haya? Sasa basi, kama ni yeye, nadhani cha moto atakipata, kwa sababu haiwezekani. Alinishawishi tumhamishe tumpeleke kwake, alafu akageuka na kuja kuniambia kwamba yule mwanamke mjamzito amechukuliwa, nini nini. Oh, sawa. Asante kwa taarifa yako.
Na kingine nikwambie mganga Kibangule, kama ukihitaji msaada wangu ili niweze kukusaidia kumpata huyo mwanamke, inatakiwa Mkolela muue.
Ni muue Mkolela? Sawa.
Ah, Nimewachonganisha tena. Karunde bwana. Ila siku akigundua kwa kwamba mimi ndo nawachonganisha, si wataniweka kabisa. Ila bwana hapana, hawawezi.
Lione sura yake. Mbwa, sungura, ngili. Yaani una roho mbaya sana wewe. Yaani mtu kukatalia kimapenzi ndio unaweza kumuua kweli? Unataka kuniambia kwamba kijijini hakuna wanawake wengine? Mkolela, umetutia aibu sana. Umetuzalilisha sana waganga hapa kijijini.
Bwana Kasongo, tukunyema, umenenepeana na kuona. Kuhusu Nyaso, ni binti moja ambaye alikuwa ameumbika. We mwenyewe unamjua sura yake. Yaani nikizungumzia magari, kwa sasa naweza nikasema ni Range. Ukienda kwenye upande wa simu ni kama iPhone, kwa sababu alikuwa ananifikisha kwa haraka kila sehemu ambayo nitaka kwenda. Na nilipokuwa nikitaka kudownload application alikuwa na speed ya 4G. Kwa hiyo ndio maana nikaamua niwe naye. Lakini kipindi namtafuta alijaribu kurukaruka kama chura anayekatisha njia. Kwa hiyo nikaona nimtie ka upofu ili niweze kumchukua kiulaini, niweze kumtumia kwenye burudani zangu kama kiredio cha memory card. Nimeishi naye, kikajitokeza kibinti kimoja hivi ambacho kilikuwa kinaitwa Kisura Mbili. Kinatembea kimeinama, alafu mikononi kama kinachekesha chekesha vitu hivi. Kikawa kinamsaidia. Kwa hiyo nikaona ni vyema nimzime kama data kwenye smartphone, nisimuone kabisa na nisiendelee kuumia moyo wangu. Lakini Kasongo, nikuulize kitu kimoja. Hivi na wewe tunatofautiana kitu gani? Unaposema kwamba mimi ni mbwa, sijui mimi ngili. Mimi naona kama wote ni mbwa. Mimi ni mbwa dume, we ni mbwa jike. Milio yetu ni ile ile. Sasa mimi naona hakuna ajabu kabisa. Lakini licha ya hapo, mbona hata ulishindwa kumtibu mdogo wake? Mwisho wake ukamuomba rushwa ya ngono. Lakini kwa jinsi ulivyo na mashavu yaliyovimbiana na umri wako mfupi kama mfuko wa chumvi, alikukataa.
Ni kweli yule mwanamke nilimtaka. Maana kule nyuma sio tu kwa ule mzigo na kontena kafungasha. Si uliona yale maziwa? Faisali ni mzuri sana. Ndio maana nilimtaka kimapenzi. Sema nini? Mimi naye hatuna tofauti, ila wewe na imani sio muda utakuwa marehemu. Maana ugomvi ulio uchanganya changanya familia ya Mwanji inavyokusakama sakama itakuua. Tutakuzika sisi.
Sasa nikwambie Bwana Kasongo, hiyo itakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu we mwenyewe unajua kijiji chote kipo kwenye kiganja changu. Yaani ni kama mtu aliyelima migomba ya ndizi. Kazi yangu ni kusurvey kila sehemu. Ndizi ikiiva na inyofoa. Kwa hiyo atakayeleta fyoko fyoko, kama anavyosemaga kijana wangu Kibangule, nitamfyokoa.
Leo tutakuwa na ugeni kutoka duniani, na kuna mtu ametuomba tuweze kumrudishia nguvu zake.
Sawa mkuu.
Mwanji nguvu zake zilikuwa kubwa kuliko zetu. Kwa hiyo mchukue uende naye duniani ukatafuta msaada mwingine. Kwa sisi nguvu zetu ndogo, tumeshindwa. Ilikuwa moto.
Mwana mdogo wangu, yaani nakutafuta huko kote, kumbe huko nyuma, upo huko nyuma unajililia. Unamlilia mtu ambaye hajui hata maana ya mapenzi. Alafu isitoshe, yule mtu yupo kama Yesu mbona? Hajui thamani ya mwanamke wala ni mwanamke thamani yake ni nini. Mdogo wangu, kusoma hujui, hata picha uoni. Nakusikitikia sana mdogo wangu. Hebu kuwa na subira. Nenda naye kidogo kidogo, atakuja kukuelewa baadaye. Sio kwa kumkazania hivi. Unakaa unajiliza, unakaa unajiliza. Ndugu wangu, utakuja kukonda bure. Nenda naye kidogo kidogo. Mwanji wa watu maskini. Hatujaita kusikia kama ana mwanamke hapa mtaani, hapa kijijini, hata siku moja. Kuwa na uvumilivu tu. Umesikia mdogo wangu?
Dada, wewe unajua jinsi gani nilivyodhalilika hapa kijijini. Dada, unaelewa. Na kadri ninavyoendelea kufanya tathmini, sijaona mwanaume yote ambaye anaweza akaufaa moyo wangu kwenye hichi kijiji zaidi ya Mwanji. Dada, ananiumiza sana, anaziumiza hisia zangu. Dada, naumia.
Sijui nitafanyaje. Matumaini yangu yote yalikuwa ni kule kwenye watu wa ardhi ya chini, na wao wameshindwa kukusaidia. Sijui nitakusaidiaje maskini wa Mungu Mwanji.
Kiukweli Kalunde, mimi nazidi kuchanganyikiwa, yaani nazidi kuvurugwa. Akili moja inasoma, nyingine haisomi. Yaani ukiniangalia kama ningekuwa na supana nikafungua ubongo, ungeona ubongo mmoja umechuchumaa, mwingine umesimama. Maana sielewi, nikijaribu kujiuliza mama namsaidiaje bado sielewi. Mimi nilijua huko ulikonipeleka nguvu zangu zitarudi ili nije nimtibu, lakini ndo mambo yanazidi kuwa magumu. Nafanyaje? Ah, jamani mimi Mwanji we. Sielewi, yani sielewi. Sasa inabidi tuondoke haraka. Lakini huyu mama inabidi tumuingize ndani. Maana kina Mkolela, kina Kibangule wanaweza wakaja, si hatupo wakambeba, umeelewa? Alafu ukiondoka inabidi uweke kaulinzi kidogo. Umeelewa?
Samahani sana mganga Kalunde, Lakini nimefurahi sana kukutana na wewe leo hapa. Lakini pia utanisamehe kwa hichi ambacho naenda kukwambia, maana hata nikikificha hakitakuwa na maana. Wewe ni mwanamke mwenzangu, lakini pia upo karibu sana na Mwanji. Nimejaribu kumfikishia Mwanji hisia zangu mara kadhaa, lakini hakutaka kuzielewa. Sijui labda kwa kuwa hakuwahi kuwa na mahusiano na mwanamke au ni kama ananifanyia makusudi tu.
Mimi najua ni kweli unampenda Mwanji, na kabla ya wewe kuniambia nilikuwa najua, lakini bado sijajua unampenda Mwanji kwa sababu alikutibu au unampenda kutoka moyoni.
Kiukweli nampenda Mwanji kutoka moyoni, lakini pia hata kwa msaada alionipa imeongeza chachu kubwa sana kwenye moyo wangu. Nampenda sana sana sana.
Pole sana mwana, jaribu kujipa moyo, ipo siku Mwanji atakuwa sawa, na mimi naamini anakupenda. Ila sema unapokuwa ukimwambia hivyo, yeye anahisi ni kitu cha ajabu kwake. Mwanji sio mjanja, kwa hiyo naomba uendelee kumvumilia. Na kingine, sijajua kama Mwanji alishawahi kukutana na mwanamke, pengine hajawahi. Kwa hiyo endelea kuwa mpole.
Najua, lakini wewe uko karibu naye sana, lakini pia wewe anakuelewa vibaya mno. Kwa hiyo hata kama ukiongea naye inaweza ikawa rahisi kwangu yeye kuzipokea hisia zangu.
Usijali mwana, nitamwambia.
Nimefurahi kujua jina lako Mganga Kalunde. Kama hautojali, naomba nikuulize swali jingine.
Uliza.
Hivi siku ile ulijuaje kama mimi ni mjamzito?
Mimi ni mganga, nina jicho la kuona mbali. Ile siku nilipokutana na wewe, moja kwa moja niligundua wewe ni mjamzito, na aliyekupa hiyo mimba alikubaka, na hapo ulipo una mpango wa kwenda kuitoa hiyo mimba, si ndio?
Ndiyo, nawaza kuitoa hii mimba kwa sababu kama unavyojua nimepata kwa njia ya kubakwa, lakini mtu mwenyewe hapatikani hata kwenye simu na anapoishi pia sipajui, na mimi hapa sina hata mia niseme labda naweza nikaenda kuitoa hii mimba. Kinachonichanganya zaidi, kama kakaangu na wifi yangu akirudi, sielewi nitawaeleza kitu gani juu ya hili mpaka wakanielewa.
Inabidi ukubali matokeo. Kitanda kizai haramu, na hakuna mechi ambayo inaweza kuchezwa ikawa na magoli halafu ikakoswa pointi. Labda tu nikushauri kitu kimoja, usijaribu kuitoa hiyo mimba, maana nina imani aliyekupa hiyo mimba ana uwezo wa kuilea. Na kitu kingine nikupe pole. Nahisi haya matatizo yalianza kipindi ulipompoteza wifi yako. Kama nilivyokuahidi, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu ili nimrudishe wifi yako nyumbani. Hivi unamfahamu Mwanji?
Mwanji? Hapana, simfahamu, sijawahi kumuona, ila jina lake huwa nalisikia sikia sana tu. Pia huyo Mwanji ni mtu ambaye alikuwa anamsaidia sana wifi yangu, ila sijawahi kukutana naye wala sipajui hata anapoishi.
Sawa, usijali, mimi nitakukutanisha na Mwanji.
Unasemaje mganga Kibangule? Ina maana nisipofanya hivyo huwezi kunisaidia kumrudisha wifi yangu?
Ndiyo, kama nilivyokuambia, katika dunia hii hakuna kitu cha bure. Yaani nipe nami nikupe. Ili uweze kumpata wifi yako ni mpaka uweze kutii kile nilichokuambia. Halafu nahitaji penzi lako, yaani uwe mke wangu, kwa maana wewe ni ua zuri lililoshamiri, na kitu usichokijua katika kijiji hiki Hakuna mganga yoyote yule ambaye anaweza kumrudisha wifi yako zaidi yangu mimi Kibangule. Kwa hiyo ni wewe tu kunikubalia hicho nilichokuambia. Nakupa masaa 24 uwe tayari umeshanipa penzi lako. Yaani namaanisha mimi na wewe tulale kitanda kimoja. La sivyo wifi yako atakufa, maiti yake hutoiona wala hutojua amezikwa. Wewe ni nani ambaye unasubutu kutokea mbele yangu bila kuogopa? Bila shaka unafahamu mimi ni Kibangule mzee wa kufyokola. Unahitaji nikufyokole?
Naitwa Mbemba kutoka ufalme ardhi ya pili. Nimekuja kukusalimia, lakini ukiachana na hapo, yule mama mjamzito mlomchukua amepotea, na mkisubutu kumfuatilia tena kuna kitu kitawapata.
Ni kitu gani hicho ambacho unadhani kitanitisha?
Nimeongea, kinachofuata ni kifo.
Samahani binti kwa kukupotezea muda. Mtoto uliyeumbika, malkia wa kijiji. Ama kweli Mungu kakupendelea sana, sio kwa sura tu. Yaani hata jicho lako jinsi unavyotazama umenimaliza kabisa. Kwa hiyo mimi ningependa niwe nawe katika maisha yangu, na ili nisiongee sana, ngoja tu nitumie shortcut. Pokea zangu salamu, wangu mwana, kwanza umeshakuwa, nahitaji kuoa. Kwanza uwe na mme, utambe na ulinge, nami niwe na mke, ili unichunge. Kwa hiyo mtoto wa kike umenimaliza kweli kweli, yaani nimekuwa kama nimekutana bonge la alimasi barabarani. Lakini unavyoniona mwili wangu ni kimbaombao. Kama wanavyosema Mungu hawezi kukupa vyote. Kuna sehemu fulani amenipendelea, we mwenyewe ukikubali nadhani utajionea. Vipi hapo? Mtoto yuko vizuri na ameumbika kweli. Yaani mimi hapa Mkolela ana sifa zote navyozitaka. Lakini ipo siku tutakutana, na anaamini ipo siku nitakupata, na ndipo utakuja kuniambia wewe unatoka wapi na unakaa wapi. Mkolela hapa. Mbona kama hali ya hewa imechange? Eh? Na droni zangu sasa hivi hili anga niliko haziwezi kutambua chochote. Kibangule. Unavamia msitu wa vibwengo, itakulamba, maana wewe ushakuwa msaliti wangu. Bye bye. Yaya.
Kalunde, kama watu wa ardhi ya chini wameshindwa kumsaidia Mwanji, mlete kwenye himaya ya lango tuweze kumsaidia.
Mwandola, nitashukuru sana endapo mkifanikiwa kurudisha nguvu za Mwanji. Na kitu kingine, nimefanikiwa kumuokoa yule mwanamke mjamzito. Lakini sasa haoni, hahemi vizuri. Inanitia wasiwasi sana. Ndio maana napambana ili Mwanji aweze kurudishiwa nguvu zake. Naombeni mnisaidie Mwandola.
Usijali kuhusu hilo. Hakikisheni saa 9 jioni uwe umefika naye hapa kwenye himaya ya lango ili tuweze kumsaidia. Na kuhusu huyo mwanamke mwenye mimba, hata kama Mwanji nguvu zake zitakuwa hazijarudi, mimi Mwandola na himaya yetu ya lango tutamsaidia. Yaani tutamlinda kwa malungu na mapanga, wakimgusa tutawasha sha sha sha, tutawachinja.
Mkolela, vipi angani angani mchana kote huu? Kulikoni?
Angani angani ni kama unavyoniona, sielekei mahali popote, ila tu nimeona kwamba nijaribie usafiri wangu, maana una takribani kama mwaka mmoja huko ndani. Sasa nikahisi kwamba unaweza ukafa, na ukifa usafiri wangu mtaalamu wake anapatikana Ethiopia tu, pale mji mkuu Addis Ababa. Kwa hiyo nimeona ni usurvey kidogo niweze kuona, ila nilipokuona kwa mbali nikaona sio vyema nishuke tuweze kusalimiana. Vipi, unaenda wapi?
Kuna poli fulani naelekea kwenda kutafuta dawa ili niweze kugundua ni nani aliyemchukua mwanamke mjamzito.
Ah, Kalunde, hiyo ni nzuri, maana hata ule mpango wetu ulioniambia kuhusu Kibangule nadhani ndio muda mwafaka. Kwa hiyo nimemwona nikiwa kule juu, nikaona nishuke nimsalimie kidogo. Hapo unaponiona nimetoka kumbusti kakofi. Kwa hiyo nataka nikwambie tu kitu kimoja Kalunde, kile unachokisema kiwe kiko sahihi, maana na wewe kuna muda mwingine waga ueleweki. Endapo utanidanganya kuhusu hili, nadhani unanifahamu. Kama kawaida yangu nitakuwa.
Mkolela, tatizo lenu huwa hamniamini kabisa hata kidogo. Na ndiyo maana kipindi kile mlishindwa kuniamini. Matokeo yake yule mwanamke mjamzito akachukuliwa. Alafu kwa nini nikudanganye ili nifaidike na nini? Mimi ninachokwambia ni ukweli kabisa. Mizimu yangu haijawahi kunidanganya hata kidogo.
Ah, basi sawa. We nenda huko polini katafute dawa yako, na mimi nirudi zangu, maana nataka nipite pale sheli niongeze mafuta kidogo, niendelee na kula misele. Bye bye. Tutaonana kwenye msiba wa Kibangule.
Mugonire mizimu, mugonire fijo, umwana gwenu Mwanji ikulonda umusaada, munture inguvu syake siweze nkuvuya.
Munturi fijo. Zakayoko.
Lango.
Zakayoko.
Mwandola.
Lango. Kalunde, kama nilivyokuahidi ndivyo ninavyoenda kutekeleza. Tunaenda kumrudishia Mwanji nguvu zake sasa. Tumeshindwa kurudisha nguvu za Mwanji kwa sababu Mwanji alikuwa na nguvu kubwa sana, na hata sielewi ni nani anaweza kurudisha nguvu zake.
Kiukweli nazidi kuchanganyikiwa kabisa na ninashindwa, sijui nimsaidieje. Hii ni mara ya pili sasa. Watu ambao wanawategemea mtaweza kurudisha nguvu za Mwanji na nyie mnashindwa. Nitafanyaje Mandola? Alafu na kitu kingine, Mwanji alipewa mamlaka ya kumlinda yule mwanamke mjamzito ambaye hakuna mganga yoyote yule anayeweza kumgusa wala kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida. Sasa hivi nikimwangalia yule mwanamke mjamzito, hali yake sio nzuri kabisa. Hapumui, haoni, sijui wale waganga walimnywesha dawa gani.
Kuna kitu nimekumbuka. Kuna mtu mmoja tu peke yake ndo anaweza kurudisha nguvu za Mwanji.
Ni nani huyo?
Huyo mtu ni babu yake Wendi. Ndio aliyowapa nguvu Mwanji pamoja na mdogo wake Sura Mbili. Na kama ikishindikana kumpata, inabidi umpate Sura Mbili. Na kwa bahati mbaya, Sura Mbili alishaondoka katika hichi kijiji. Cha msingi, inabidi uende ukaongee na Mwanji ili akwambie Sura Mbili yuko wapi. Uende ukaongee naye, uje naye hapa. Na baada ya kuja naye hapa, inabidi tuunganishe nguvu, mimi, wewe pamoja na Sura Mbili, ndio tutaweza kumrudishia Mwanji nguvu zake.
Sawa Mwandola, ngoja niondoke haraka sana iwezekanavyo, nikamtafute Mwanji ili aweze kunielekeza ni wapi alikoelekea Sura Mbili, ili tuweze kuunganisha nguvu zetu tumsaidie Mwanji.
Vipi mganga Kibangule? Mbona nyumbani kwetu saa hizi kuna shida?
Nilikupa masaa 24 ili uwe tayari umeshanipa penzi, lakini mpaka sasa sijapata majibu. Vipi? Uko tayari wifi yako afe?
Ndio. Ndio nilikuwa nataka nije nikutafute, nikwambie kwamba nipo tayari.
Upo tayari? Wifi yako umempata? Umempata? Umempata. Afu kitu kingine, kaka yako amesharudi?
Hapana, bado hajarudi.
Oh, sawa. Vipi? Utakuja kwangu au mimi nije kwako kwenye jumba kubwa ili tujidadamue eh? Eh? Ni mwendo wa humtu. Eh? Unasemaje hapo?
Hapana, kwa hapa haiwezekani. Mimi nitakuja huko nyumbani kwako baadaye.
Sawa. Hakikisha unatekeleza ahadi yako. Na kama ukishindwa kutekeleza, wifi yako atakufa. Mimi Kibangule hutoweza kuniona tena, na tiba yangu hutoweza kuipata tena kwenye maisha yako.
Mwanji, ni kama ulivyoona, nguvu zako zimeshindikana kurudi. Hivi sura mbili ni wapi alikoelekeaga? Maana ni msaada pekee uliobaki. Naomba unielekeze ni wapi alikoelekeaga ili niweze kumfuata huko huko aweze kutusaidia.
Mimi sielewi. Mimi sielewi. Huyu Sura Mbili naye ananichanganya, umeelewa? Ananivuruga. Sikiliza, aliniahidi kwamba anaenda kutoa tiba kwenye kijiji cha Dola Mbili na hatochelewa kurudi, lakini mpaka leo hajarudi. Siku zimeenda, wewe haonekani. Hii ina maana gani? Hii ina maana gani? Naomba nisaidie Kalunde, nenda kamtafute, umeelewa? Nenda kamuulizie huko. Mimi nina imani kwamba kama alienda huko atakuwa ni maarufu kwa sababu ya kutoa tiba. Nisaidie. Ah, nguvu zangu zirudi, mimi sielewi mama akifa mimi nitaenda wapi? Mimi nitamwambia sielewi, sielewi Kalunde, hebu nenda. Ah.
Pole sana Mwanji. Unapokaa na kulia hapo, naona kama vile unapoteza muda. Maana babu yako ulimwahidi utaweza kumlinda huyo mwanamke mjamzito mpaka siku ya mwisho. Lakini sasa nakushangaa unapokaa hapo na kuendelea kulia. Inabidi ujipe moyo ili uweze kumsaidia. Naomba Mwanji ujikaze. Naamini utashinda.
Nenda, nenda Kalunde, nisaidie kumtafuta, umeelewa? Kwa sababu huyo ndo msaada wangu mimi wa mwisho. Ikishindikana basi mimi nguvu zangu ndo basi tena. Ah. Sielewi, sielewi, mimi sielewi. Sielewi. Yaani sielewi mimi Kalunde, nisaidie. Namwambia ukimuona mwambie nikimkuta huko mimi nitamfanya kitu kibaya, nitampiga mimi. Ah, sinichanganye mimi sielewi. Ah. Ah, mambo gani haya? Ah! Karibu. Karibu ukae.
Mwanji, sasa mbona unalia? Eh? Na kwa nini unalia? Kama kuna tatizo niambie. Huenda nikakusaidia hata kimawazo tu. Yaani Mwanji, ungekuwa umenipa jibu langu, huenda ikawa leo tungekuwa tunalia wote hapa. Lakini sawa. Huenda ikawa unalia na mambo yako binafsi. Mimi siwezi jua. Na lengo langu la kuja leo hapa ni kwa ajili ya kufata jibu langu. Kiukweli napitia wakati mgumu sana. Mwanji, penzi lako linaniumiza.
Sili, silali. Yaani kiufupi nateseka sana na penzi lako. Naomba unipe jibu langu, lakini pia nihurumie.
Hebu nisikilize, umeelewa? Naomba usiniharibie siku. Hapa penyewe siku yangu ishaharibika, unataka kuharibu kwa mara ya pili? Nakuheshimu, umeelewa? Nakuheshimu kuliko unavyofikiria. Naomba uondoke. Nimekwambia naomba uondoke. Huyu nitakuwa nimemkosea huyu. Niko na sababu gani ya kumfokea? Ah, nimemkosea mimi Mwanji wewe.
Inaonyesha hapa palikuwa pana mtu. Tena inaonekana ni mtu mbaya sana. Na lengo lake ilikuwa ni kumchukua huyu mama mjamzito.
Kwa hiyo amemchukua
Hapana, hajamchukua. Ila inatakiwa uongeze ulinzi mkubwa sana hapa. La sivyo atamchukua.
Mwandola. Nitawezaje kuweka ulinzi hapa na wakati Mwanji hana nguvu? Mbona huu msalaba sasa unataka kuwa wa kwangu? Utanisaidiaje Mandola?
Hii ni hatima yako Kalunde. Ni hatima yako kumsaidia Mwanji pamoja na huyu dada mjamzito. Inatakiwa upambane kwa nguvu zako zote. Na kuhusu huyu mama mjamzito, nitajaribu kumtengenezea dawa. Tuone kama itaweza kumsaidia.
Sawa Mwandola, nitashukuru. Sijui hata Mwanji ameelekea wapi.
Mrembo, vipi mbona unaenda unalialia barabarani? Eh? Mimi naona kama unajishusha hadhi. Na ukiangalia umekutana na mimi hapa, handsome wa dunia nzima. Sura yangu inaita. Kama ni nyimbo manake ni MP4, kitu kinaita. Na nani huyo mwanaume mjinga anayekufanya wewe unadondosha machozi yako barabarani? Hebu futa machozi, uache kujidhalilisha mtaani. Na kitu kingine, majuzi kati tulikutana, hukuweza kuniambia kwamba unaitwa nani. Mimi hapa na gunia moja na debe mbili. Kwa hiyo nilikuwa naomba hicho chumba chako niweze kuhifadhi vitu vyangu. Japo kwa vile chumba chako ni kidogo, niweke tu gunia. Debe mbili hata kama zikaa nje, hakuna shida. Lakini hata hilo gunia kwa juu limeliwa panya, ila sio mbaya, mchele ukimwagika. Hata kama ukimwagika itakuwa hakuna shida kwa sababu uko ndani kwenye ulinzi kabisa. Au ulikuwa unasemaje binti?
Sikiliza wewe mbwa. Kwa unakaa na wake za watu kwenye barabara? Eh? Unajua kama ni mke wa mtu? Unajua kama ni mke wangu? Sikiliza nikwambie. Ukitaka kuyashika makalio yangu ujue yana rangi gani, cheza na mwanamke. Kote ulikochezaga naweza nikakusamehe, lakini sio kwa mwanamke wangu. Umeelewa? Umeelewa? Alafu ukiona wanawake wanapendeza, eh? Wamekaa soft soft line line, usifikiri wamejilainisha, kuna watu nyuma yao wanalainisha, umeelewa? Kama unataka kufa kabla ya siku zako, cheza na mwanamke wangu. Cheza na pisi yangu, kitakulamba. Umecheza na yule mwanamke, nimewasamehe. Mpaka leo umemchukua, nimenyamaza kimya, sitaki kuwasumbua. Na nasubiria wakati wangu. Sasa huyu sitosubiria. Mbwa kasolo mkia, nyau kenge mwa kijani.
Mwanji, hebu subiri kwanza. Hivi ulichokisema pale ulikuwa unamaanisha au masikio yangu yamesikia vibaya?
Kiukweli mwana, naomba unisamehe, umeelewa? Nilichokisema pale mimi kiukweli sijamaanisha, ila nilikuwa naomba usijisikie vibaya. Unajua mimi ni binadamu na moyo, tena moyo unavuja damu. Nimegundua kabisa nilichokujibu pale kama nimekukosea, ndio maana nikakufuata kwa nyuma nyuma ili niweze kukuomba msamaha. Naomba unisamehe, nimekukosea. Na kutokana na maombi yako, kiukweli mwana, kwa sasa mimi hali yangu haiko sawa. Kuna mambo yananichanganya akili, yananivuruga. Sasa nikisema nichanganye na mapenzi ndio nitavurugika mara nne. Yaani nitakuwa kama tope tope, umeelewa? Sasa mimi naomba nikuahidi kitu kimoja. Siwezi kusema na kukataa au na kukubalia. Ila kama utaweza kuwa mvumilivu, mimi kuna siku nitakupa majibu ya ndio. Lakini niache kwa sasa, nipunguze kwanza na unisibu. Yakishaisha basi mimi nitakujibu, usijali. Kama utaweza kuvumilia, lakini kama utaona kuchelewesha, tafuta mwanaume mwingine. Mimi nitakusumbua kwa sasa, siko sawa.
Mwanji, kiukweli nimekusamehe. Nimekusamehe kutoka moyoni. Lakini pia hata kwa hali ambayo nimekuta nayo leo pale kwako ilikuwa sio ya kawaida kabisa. Sijawahi kukuona kwenye hali kama ile.
Na kuhusu kusubiri, mimi nitasubiri. Nitasubiri mpaka pale utakaponipa jibu langu la ndio. Maana nakupenda sana. Nakupenda kutoka moyoni.
Sawa. Mimi nashukuru. Wanasema mvumilivu hula mbivu, na asiyeweza kuvumilia anakula magugu. Umeelewa? Vumilia. Umeelewa? Kuna siku nitakuwa pisi yako ukivumilia, lakini. Umeelewa? Basi kwa heri, mimi naondoka.
Bye.
Seichuka Hamida, Seichuka Hamida, Seichuka Hamida. Wendi,